Bwana, kuna kocha mmoja alikuwa anaitwa Zlatko Krmpotić. Mnamkumbuka?
Namkumbuka vizuri.
Ana mwili kama nila. Yule mwamba alikaa Yanga siku 37 tu.
Ambazo Romain Folz hajazifikia kweli?
Tukianza kuzihesabu zinafika.
Zinafika.
Zinafika. Amekaa miezi mitatu lakini.
Umeelewa? Siku 37 ndizo alizokaa Yanga. Akacheza mechi hizi tatu tu za ligi.
Tatu tu.
Nakumbuka mechi yake ya mwisho alimpiga Coastal 3-0 vile. Sikumbuki matokeo, nakumbuka alimpiga Coastal.
Goli moja kama sio la Kalinyo,
Kalinyo alipiga foul, ilikuwa ni kona nadhani.
kama sio kona Eda.
Unakumbuka sasa hiyo?
Alipiga
Lakini boli lake lilikuwa lieleweki.
Ndio kama hili ambayo tumeliona Sokoine.
Kwa boli lilivyokuwa lieleweki, Yanga wakati huo tena inaongoza, iko juu pale. Oa, walimchomoa.
Kwa hiyo inawezekana yale maneno ya msemaji anasema watu wanapiga kelele, na ameongea shombo sana jana, watu wanapiga kelele kuhusiana na kocha, au kwenye moyo nafsi yake wanajua kinachofanyika.
Rema ipo hivi, hata wewe mwenyewe uweze ukatusema sisi vibaya nje. Alafu ubaya kitu ambacho kinachangia. Unajua mtoto, mashabiki ni kama watoto. Ameshazoea kila siku akirudi nyumbani atakutana na peremende pale mlangoni anakula. Siku akirudi akikuta haipo, atasema leo baba iko wapi? Kwa kinachotokea sasa hivi hao wote kumsema kocha ni aina ya soka ambalo hawajalizoea. Makocha wote waliopita hawachezi pira hili.
Lakini Gamondi alianza vibaya msimu uliopita, unajua, kabla ya kuondoshwa. Naye alianza kwa kupata goli moja moja, lakini aliondoka.
Ni kweli
Japo huyu anapata ushindi, yani huyu ndio ameanza kwa saa, yani
huyu anashinda, lakini mpira usomeki.
Ona unaambiwa watu baada ya kuiona ile ngoma ya Rayon Sports siku ya dabi, wakamwambia hebu kaa kule, tulia kwanza.
Tuache.
Akapangiwa kikosi.
Walter Alson, hebu kaeni hapo kwanza, tengenezeni kikosi cha dabi.
Ndio ilivyokuwa hivyo.
Wewe unataka masiala nini? Watu waone matatizo haya. Yule mnyama alivyokuwa na hasira.
Asa mnyama mwenyewe yule tumemwona juzi Botswana.
Kuna siku yanajirudi haya.
Yule si ndo kavurugwa zaidi.
Ile ya dabi wale wamevurugwa baada ya yule jamaa kuachia kijiti, unajua wamechanganyikiwa.
Yaani unajua katika watu ambao yani atakuwa anawalaza kwa tabu ni yule South Africa alowakimbia.
Umesikia? Si ndo nakwambia, yani unajua pale ndo paliharibu kila kitu.
Akawavuruga sana.
Yaani yule jamaa nyakati alizosema naondoka, kipindi wamba hawajajiandaa.
Sawa, tutarudi mara baada ya dunia mpya. Hii ni Sports Venue.
Umeona mechi ya leo hii? Kwa mnakumbuka.
Hebu rudia tena.
Kila msimu kuna timu inatakiwa isajili kichekesho.
Kwa hiki ni kichekesho.
Msimu mlikuwa mnasema kuna mtu amesajiliwa pale Unyamani, yeye kazi yake kuwachekesha wenzake. Ya kila timu lazima isajili kituko kimoja.
Sasa wale si wana Dennis na yule Kibwana, si ndio comedians wa club?
Anatakiwa mmoja wewe kidali cha mtu kama alivyoipe vile, yani performance ndani haieleweki. Simuona upande wa lamba lamba pale. Kuna mtu mlangoni apiti.
Nani we Mkongo?
Jefte akicontrol hapa na kibamba.
Thomas, ulikuwa Thomas ya kupata vizuri, unasemaje?
Ona tafuta
Kesho nategemea ukipigiwa simu na upande wa pili utaenda.
Kwa Nira tutarajie Nabi kurudi.
Sina wasiwasi kwa yale maelekezo ambayo nimeyasikia kwa ndugu yangu hapa na watu walioongozana nao.
Nabi is back.
Kule Oloya alikaa siku ngapi?
Bado ana maumivu.
Sio vizuri, tuachane na hayo mambo.
Ngoja kwanza, Oloya alikaa siku ngapi?
Mwezi unaambiwa.
Mwezi.
Maskini.
Huyu jamaa ana rekodi ya peke yake. Kwenye kile kitabu cha rekodi itabidi tumuandike.
Sawa. Bwana tuna
Binafsi, yani kuna baadhi ya vitu lazima mimi nitakuwa wa mwisho sana kuvikubali.
yani ulivyomuita Folz, yani kama vile unakaa naye Temeke.
Folz yani
asi mtoto kijana mwenzake.
fresh tu.
Unajua Folz ana miaka 30 na ngapi? 35. Na kila siku anagonga umo umo. Kijana mwenzake.
Chanel Nasho una kuanzisha mashambulizi haieleweki. Leo hii yule golikipa mwenye footwork nzuri akiwa na mali mguuni, comfortability kwa Diarra inaondoka kabisa, haamini hata kuwapasia viungo wake. Shanelewa. Malengo makubwa hutimizwa na mwalimu mkubwa siku zote.
Kwa hiyo Folz sio mkubwa.
Sio mwalimu mkubwa.
Sasa Yanga
Wapi alipofanya vizuri Romain Folz?
Kwanza hapa si ndo kocha mkuu kwa mara ya kwanza.
walijichanganyaje safari hii?
Ameshaikuwa kocha mkuu.
Nira,
Kuna
Sio kaimu.
swala la kocha kutokuwa mkubwa, sawa. Simba washaikuwa na kocha Sven Vandenbroeck. Hakuwa na CV kubwa.
Alikuja kuitengenezea hapa.
Alikuja kutengeneza CV yake hapa Tanzania na baadaye akapata deal kubwa. Sawa, akaenda zake Morocco. Amekuja Fadlu Davids ambaye naye hakuwa kocha mkubwa.
Lakini ameifundisha klabu ya Simba. Leo hii amepata deal Raja Casablanca.
Kwa hiyo Nasho, wewe unataka kuamini kwamba kwa sababu Lema Nangu akipita hapo mlangoni anaokotaga hela na wewe ukipita utaokota.
Ndio maana nakwambia issue ya umri,
Issue sijaleti umri.
au experience.
Yaani sijaleti umri wala experience. Ushanielewa? Kuna ile class ya mwalimu na sehemu alizoishi na experience ambayo ameshawahi kuipata kwenye football na jinsi gani ambavyo amehudumu kwenye hivyo vilabu. Hivi unajua huyu Romain Folz hakuna klabu ambayo amewahi kuhudumu as a team manager kwa muda wa miezi 3.
Lakini si alikuwa anakuwa kwenye kocha msaidizi?
Jamani, unasikia?
Thomas,
Lema kidogo tu.